Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Naona leo Carry Mastory ameamua kumwattack Diamond kwa kila kitu ambacho anakifanya. Sio leo tu, huwa ni mara nyingi, lakini naona leo sasa ndo kaamua, kwa sababu kaanza toka jana alianza kuposti mabaskeli, zile baskeli ambazo ilionekana Diamond akiwa nayo kule kwenye event ya Rom Jones. Akasema kwamba amemwiga Harmonize, akaja maski kwamba pia amemwiga Harmonize. Akaenda kila kitu alichokifanya, Diamond anakuwa anajaribu kuangalia, je, Harmonize anajaribu kufanya kitu kama hiki. Zamani ilikuwa ni kwenye swala la videos. Diamond alikuwa akitoa video anasema kwamba hii video kwa Diamond atakuwa haja copy sehemu. Wanakuja wanaanza kusema kwamba yep, tumegundua, tumefuatilia tukagundua kwamba hii video Diamond ka copy somewhere. Kwa hiyo sasa hivi imekuja kwenye swala la mavazi kwamba Diamond anakuwa anafanya kitu ambacho Harmonize pia ameshakifanya. Kwa hiyo anayekopi ni nani? Ni Diamond kulingana na maelezo ya Carry Mastory. Carry Mastory bana amekuja kupost picha moja hapa ikimwonyesha Harmonize kavaa suruali fulani hivi, yupo na watu wake. Na Diamond kipindi juzi alikuwa ameenda Morogoro kwenye Waukae Festival, alikuwa ambayo ilikuwa imeandaliwa na Babu Tale. Walikuwa kule wana wasanii tofauti tofauti wa Morogoro, kina Fandesele, kina Bernine tuweza kuwaona kule, na Wasafi wengi, na wasanii wa Wasafi wote walikuwa kule na wasanii tofauti tofauti. Sasa kuna suala ambalo amevaa Diamond Platnumz kipindi anaenda kufanyia interviews, kwa sababu alipofika kule alienda kufanyia interview na akapiga picha na wasanii tofauti tofauti, na Diamond akaja kupost kwenye Instagram yake kule. Carry Mastory amekuja kuchukua picha ile kama unavyoiona hiyo, na picha ya Harmonize ya siku za nyuma hivi. Kwa maana yake Harmonize ndio alitangulia kuonekana akiwa na style fulani ya suruali aina fulani hivi. Halafu Diamond naye amekuja kuonekana akiwa amevaa suruali kama aina ile ile. Na kuja kusema kwamba he, amkeni jamaa tena kaiga. Lakini Carry Mastory, haya masuruali haya manini huwa zipo, kwa sababu unajua sema tu ni kwamba sema tu ni ushabiki ndio hivyo. Lakini hizi suruali huwezi kuwa na suruali peke yako, huwezi na kuwa na t-shirt peke yako, huwezi kuwa na kofia peke yako, huwezi na kuwa na glasses unavaa, labda una chains, labda chain kidogo ukaenda ukatafuta design yako mwenyewe ukamwambia nitengenezeni hiki na hiki na hiki, wekeni hivi na hivi na hivi. Artist wenyewe unaweza ukana, lakini mambo ya pullover, ma t-shirt, manini, majinsi, maviatu, huwa tu ni yale yale, unajua zile. Sasa Carry Mastory amekuja kuposti picha hiyo na kuja kusema kwamba ye, amkeni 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 amkeni, wameiga tena bwana. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini Harmonize wanamuita teacher? Ni kwa sababu sasa hivi kila kitu anamkopi yeye. Da, ila Makonde unajua unakera sana ise kwa sasa. Sasa wewe kila kitu umeshavuruga, umeamua kumpa eti umeamua kumpa kazi kaka watu, na kwa kazi yake ni kukuangalia wewe umevaaje, naenda kutafuta ili avae kama wewe. Baada ya kusema hivyo Carry Mastory, comment za watu zimekuwa ni nyingi hapa. Kwa sababu kwamba huyo teacher anazitoaga wapi? Ana tuzo ngapi kwanza? Hebu tuanzie kwenye tuzo. Kama ni teacher kweli, ana hizo nguo anazitoa wapi? Halafu ana tuzo ngapi kumlinganisha na Simba? Kwa sababu kwamba umefananisha nini hapo? Kwani mbona mimi sijaelewa? Kwa sababu kwamba yani wewe sijui unalipwa bei gani? Saa ingine hata vocha upewi maskini, lakini kila siku kumwangalia Diamond, mara kakopi Diamond kafanya hiki, hata hazifanani. Ukiangalia rangi sawa, kidogo kidogo zinataka kufanania fanania jinsi yale marebo yalivyowekwa, lakini rangi hazifanani. Huyu ni shabiki. Wanasema kwamba hivi wewe demu, kwa nini wasikukamate wakuweke ndani? Maana mchonganishi sana, kila siku Diamond, kila siku Diamond. Kwani mwamba ashakosea nini? Au alikukataa? Nadai kwamba Diamond alikukataa ndio maana kila siku unakuwa unamuongelea. Wanasema kwamba mmeona tu hamuwezi kufanya, mmeamua kuhamia kwenye nguo. Kama Baba Levo anasema kwamba Harmonize anadanganya kwamba anatua, lakini tua yenyewe ndio imeshashindikana. Tua ipo kwa sababu anasema mwezi wa 8 na mwezi wa 8 haujaisha. Leo ndio kwanza tarehe 15, bado siku 15 kule mbele. Anaweza kaenda hata kesho, akaenda tarehe 20, akaenda tarehe 25, as long as ni mwezi wa 8. Kwa hiyo hamna kesi. Wanasema kwamba eti eti cheni sio feki, lakini nguo anavaa kama za Harmonize. I say, watu tumieni akili. Huyu jamaa angekuwa anavaa nguo za bei kama kina Drake, Chris Brown huko, yani designer yake, eh? Kwamba eti anavaa cheni ambazo sio fake, lakini nguo anavaa kama za Harmonize. Aisee, watu tumieni akili. Huyu jamaa angekuwa anavaa nguo za bei kama kina Chris Drake huko, yani designer huyo hana sije kaandika nini kumwisho. Wasema kwamba teacher ana tuzo ngapi? Kwanza Carry Mastory, tuanzie hapo. Naona mashabiki wa Diamond wenyewe wanakimbia kwenye tuzo kwamba teacher huyo ana tuzo ngapi? Tuanzie hapo, lakini tuzo hatapata na yeye kwa sababu ni swala la muda. Aweza kashangaa Harmonize anakuja kupata tuzo kubwa ambayo Diamond pia hana. Ni sana Rayvanny hana tuzo lakini ana tuzo ya BET. Hana tuzo nyingi kama za Diamond lakini ana tuzo ambayo Diamond yeye mwenyewe hana tuzo hiyo. Umeona, yani mwenyewe ndo anaipigania kuipata lakini hajawahi kuipata mpaka sasa hivi. Ana tuzo nyingi by the way, lakini zile kubwa za heshima kama ma BET hana. Kwa lazima ipo siku Harmonize naye pia mnaosema kwamba hana tuzo akaja kupata tuzo kubwa sana, mkabaki mnashangaa. Ndo akawa mwakilishi wa kwanza kupata tuzo kubwa, atakapata hata Grammy kabisa. Possible, inawezekana kwa sababu yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mungu akiamua, wanasema kwamba Mungu akiamua kusema ndio, hakuna atakayesema hapana. Kwa hiyo ipo siku atapata tuzo. Wanasema kwamba teacher Konde Boy endelea kuwafundisha jinsi ya kuvaa. Wanasema kwamba nyie ndo mnafanywa wajinga, wao wanajuana, wanazimana hadi nguo, kila kitu, wanakusanya pesa wanaweka sehemu moja, maana wao ni kampuni moja. Konde Gang ni tawi la Wasafi. Jamani, watu wana mambo. Wanakusanya pesa wanaweka sehemu moja, maana Konde Gang ni tawi la Wasafi. Nani alikwambia brother? Nani alikwambia? Nani alikwambia kwamba Konde Gang ni tawi la Wasafi? Wasema sasa hapo kingine kipi, kigeni kipi? Sasa kwamba tuzo ngapi kwanza mshikaji? Anasema tuanzie hapo. Naona tuzo ndio imekuwa ndo fimbo ya kumpigia Harmonize. Wasema kwamba sasa mbona aliyeiga ndo akapendeza kuliko Juma Chumali, au tusimlaumu yeye ni mfupi ndo maana nguo haijamkaa. Unasema kwamba kwa hiyo wewe hadi nguo unasema akaiga kwa Diamond, akaiga kwa Harmonize. Wanasema kwamba hii the headmaster kwa kweli sasa hivi. Wanasema kwamba acha ushamba. Kalima Story anasema angalia nyimbo ya Kanyaga ya Mondi ilitoka mwaka 2019 utaona kavaa maski. Wanasema kwamba anawalipa ipasavyo. Wanasema kwamba anatuzwa ngapi kwanza huyo msanii wako Kalima Story. Wanasema kwamba labda uticha wake wa upuzi na sio uticha wa kumfundisha Diamond Platnumz. Huyo anasema kwamba Harmonize aache kutuvalia biliani, hatumuelewi. Jamani, anasema kwamba role model wa maharamia, endeleeni kumuiga, huyo ndo kichwa cha Tanzania kwa sasa. Anasema kwamba yani dada yangu bifu zingine hazina hata maana yoyote, kila kitu kwa Mondi Platnumz kwako wewe ni kibaya. Kalima Story, punguza hizo, acha roho mbaya. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Kalima Story baada ya kusema kwamba kakopi Diamond tena jinsi alovaa Harmonize pia na yeye kaamua kuivaa, ndo alikuwa amevaa juzi kipindi yuko kule Morogoro. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo.